Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji popote pale mlipo, karibuni kwa wasaa mwingine tena huu mzuri wa jioni ambapo tunaendelea na vipindi vyetu katika kanisa la saa 11. Tumefika somo jipya, somo namba 129 linalosema mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu sehemu ya sita. Mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu sehemu ya sita. Hicho ndicho kichwa cha somo la namba 129. Karibuni kwa namna ya pekee kutoka pande zote za dunia. Leo hapa studio mko nami mwinjilisti Kadebuye, lakini nimeambatana naye mchungaji Paulo ambaye atakuwa mnenaji pia mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Basi kwa namna ya pekee niwakumbushe tu ndugu zangu ambao bado hamjawa washirika wa kufuatilia masomo haya, nikiwa namaanisha subscribers. Kama huja subscribe, basi kwa namna ya pekee tu nikukaribishe usubscribe hapo ili uweze kuyapata masomo haya kila siku kadri yanavyotolewa kwa angani. Sina mengi zaidi ndugu watazamaji, tuendelee kujifunza maana tupo katika misho ya ulimwengu. Kwa hiyo tutakiwa tuongeze juhudi katika kujifunza na kujiandaa kuihama sayari dunia. Bila kupoteza wakati, nimkaribishe Profesa Paul ambaye atawasalimia ndugu watazamaji na moja kwa moja atatupeleka katika somo la 129. Dr. Paul, karibu sana kwa wakati huu tena.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali.
Amina.
Masomo haya yatakuja mpaka wewe ukisha choka unaenda unapumzika, ukirudi unatukuta tunaendelea hata akafika 2000. Lengo ni kwamba wale wanaotafuta kwenda mbinguni, wale walio na uchu na mbingu waweze kuangalia ni wapi watasimama, ikiwezekana katika kujifunza wafikia hatua ya kukoma kutenda dhambi. Lengo ni sinless life.
Amina.
Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunapiga magoti mbele yako saa hii tukiomba msamaha wa dhambi na tukiomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi siku ya leo tunapojifunza neno lako, tunapojifunza kweli zako za milele, tunapoangalia ni jinsi gani tunaweza kuondoa vigingi na vizingiti vyote vinavyozuia kumwagwa kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba utuamshe, hata kama ni ajali, hata kama ni mali zote kusambaratika, ili kusudi tukaangalie wokovu ambao ni wa muhimu zaidi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 129, mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu, na hii ni sehemu ya 6. Mwenyekiti wangu, nisomee somo la maandiko matakatifu kutoka Yohana 17 mstari wa 17.
Naam, unasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Haya, asante. Ahadi ya Roho Mtakatifu namba 6. Maandiko ni maandiko ya Roho Mtakatifu. Anasema katika Petro wa pili 1:21, naomba unisomee.
Anasema maana unabii haukuletwa popote katika mapenzi ya kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa hiyo tunasoma katika Matendo 28:25. Hebu nisomee hapo.
Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu kwa kinywa cha manabii cha nabii Isaya.
Cha nabii Isaya.
Naam.
Tunajifunza pia kutoka kwa Yohana 14:26 kwamba mfariji ni Roho Mtakatifu. Kuna hitimisho kadhaa muhimu zinazofuata kutoka katika kauli hii rahisi kwamba maandiko ni maandiko ya Roho Mtakatifu na kwamba Roho Mtakatifu ndiye mfariji. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Warumi 15 mstari wa 4. Faraja ya maandiko iko katika ukweli kwamba ni maandiko ya mfariji au msaidizi. Tunasoma pia katika mstari wa 13 kwamba basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na katika mstari wa 19 akizungumzia kazi yake, Paulo anasema kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho wa Mungu. Kristo ndiye nguvu ya Mungu. Nguvu hii inadhihirishwa kupitia Roho wa Mungu, na maandiko yakiwa maandiko ya Roho Mtakatifu ni maandiko ya nguvu, maneno yenye uwezo. Sasa tukiweka akilini ukweli kwamba maandiko ni maandiko ya Roho Mtakatifu, ninapenda kuchukua andiko lililozoeleka sana kwa msingi wa kujifunza jioni hii. Nasikia jamani? Nisomee Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17.
Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Asante. Tafsiri ya Dr. Young ya andiko lile lile ni kama ifuatavyo: kila andiko limevuviwa na Mungu na linafaa kwa mafundisho, kwa kuonya, kuweka mambo vizuri, kuelekeza yaani katika haki, kusudi mtu wa Mungu aweze kukamilishwa kwa kila kazi njema, akiwa amekamilika.
Amina.
Ninapenda maelezo kuhusu maandiko kwamba yamevuviwa na Mungu. Hebu tuchukue maandiko mawili au matatu kuhusiana na hili na tuone nguvu ya kauli hii. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Nisomee.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kile kilichompa uhai na kushughulika mwanadamu ni ukweli kwamba Mungu alimpulizia pumzi ya uhai na ndipo akawa nafsi hai.
Hai.
Kabla ya hapo alikuwa mfu, hafanyi kazi. Sasa anaishi akitenda kazi. Lakini hayo ndiyo maelezo hasa yaliyotumiwa na neno la Mungu katika Waebrania 4 mstari wa 12. Nisomee hapo.
Naam, anasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
Toleo lililopitiwa, lugha ndani yake imekufa, haina nguvu ndani yake yenyewe. Unasikia maneno tunayotumia yamefanya nini? Yamekufa. Anasema haina nguvu ndani yake yenyewe zaidi kama vile mtu alivyokuwa hana nguvu wakati alipoumbwa kutoka katika mavumbi ya nchi.
Lakini wakati Mungu alipompulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai na kufanya kazi. Kisha yeye alikuwa chombo hai, akawa mtu anayeweza kufanya kazi kupitia nguvu iliyokuwa ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo lugha yenyewe imekufa, lakini wakati Mungu anapoipulizia inakuwa hai na kushughulika, basi ni chombo hai. Inaweza kusema hatimaye kukamilisha kazi kama tu mtu akituma mtu au kitu chenye uhai kukamilisha kazi. Hii ndiyo maana wazi ya maandiko wakati yanaposema alituma neno lake na akawaponya.
Mm.
Tunasoma pia katika Wakorintho wa kwanza 15:45. Hebu nisomee hapa.
Anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Mm-hmm.
Mm.
Toleo lililopitiwa husomeka akawa nafsi hai.
Hai. Mm.
Alikuwa nafsi hai kwa sababu pumzi ya uhai ilipuliziwa ndani yake. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Amina.
Adamu wa kwanza akawa roho hai.
Mm.
Adamu wa mwisho alikuwa roho anayeleta uhai.
Mm. Amina.
Sasa linganisha hii na Yohana 20:22. Nisomee hapo.
Naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ehe. Sasa kama tu Mungu alivyopulizia pumzi ndani ya kile alichokuwa ameumba kutoka katika mavumbi ya ardhi na mwanadamu akawa nafsi hai, kama tu Mungu anapoipatia lugha pumzi yake na inakuwa hai, inafanya kazi, ndivyo Kristo alivyovuvia wanafunzi na kusema pokeeni Roho Mtakatifu.
Mm.
Maana yake si alipulizia pumzi ya uhai.
Amina. Mm.
Pumzi ya uhai ni nini? Holy Ghost, si ndio?
Amina.
Survival of Christ, mzuka wa Kristo. Wao sio kwamba waliwapulizia mitume tu, na sisi vile vile anafanya nini? Anatupulizia, kwa maana maandiko husema kwamba wote waliompokea waliwafanya kwa nini?
Anatupulizia wana.
Wana wa Mungu.
Amina.
Anasema na wao na sisi chini ya uzoefu ule ule tunapaswa kuwa hai na kufanya kazi ambapo kabla tulikuwa tumekufa.
Mm.
Kwa hiyo maandiko yamevuviwa na Mungu na ameyapulizia maandiko kitu kile kile alichompulizia mtu aliyemuumba kutoka katika mavumbi ya nchi, na hiyo ilikuwa pumzi ya uhai ambayo ni Roho wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo maandiko ni maandiko ya Roho Mtakatifu.
Mm. Amina.
Sasa imesema katika fungu hili katika Timotheo kwamba andiko lililotolewa linafaa husema kwa kusudi gani? Linafaa kwa mafundisho. Hili ni neno lile lile tunalokuta katika Yohana 14:26 likizungumzia ofisi ya Roho Mtakatifu husema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Mm.
Linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa kufundishia, kwa sababu yakiwa maandiko ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akiwa mwalimu, maandiko kwa hiyo yana faida kwa kufundishia. Hili ni neno lile lile lililotumiwa katika Warumi 15 mstari wa 4, ambapo husema kwamba kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Mm. Mm.
Sasa tunasoma kwamba maandiko yanafaa kwa kufundishia, na njia ambamo hufaa kwa mafundisho ni kwamba ni maandiko ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye mwalimu halisi. Wakati maneno ya Mungu yanapochukuliwa bila msaada wa mwalimu wa kweli, Roho Mtakatifu, jaribio hufanywa kuyatumia kama mafundisho yasiyo na faida, kwa sababu hayo ni maandiko ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu lazima awe mwalimu ili kuleta maana na kufunua andiko kwetu. Wakati hii ni kweli, yanafaa kwa mafundisho, kwa kufundishia. Tena maandiko yanafaa kwa kukaripia, au kama tafsiri ya Dr.
Mm.
Young inavyoeleza, kushawishi.
Mm.
Tunasoma katika Yohana 16 mstari wa 8. Hebu nisomee hapa na wewe bwana.
Anasema naye akiisha kuja huyo anasema naye akiisha kuja Huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Ehe. Tafsiri nyingine husomeka atashawishi. Hiyo yote ni kweli. Ofisi ya Roho Mtakatifu ni kushawishi, kushurutisha na kukemea dhambi. Maandiko ikimaanisha maandiko ya Roho Mtakatifu yanafaa kwa kushurutisha, kwa sababu Roho wa Mungu, nguvu inayoshurutisha, iko kwenye neno. Ikiwa maandiko yanatumiwa sio kama maandiko ya Roho Mtakatifu, lakini tu kama maneno ya mwanadamu, hakuna nguvu ya kutia hatiani ndani yake. Lazima yatumika kama maandiko ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu lazima atambuliwe ndani yake na afanye kazi ndani yake, ikiwa yanafaa kwa kushurutisha, yaani kukaripia. Zingatia mafungu kadhaa ambapo wazo lile lile limeletwa, ingawa sio wakati wote likiwa na maneno yale yale sawa na tafsiri yetu ya Kiswahili. Nisomee Waebrania 12 mstari wa 5.
Ibrania 12 mstari wa 5 nasema, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Ehe, tena Maelezo ukikemewa naye hutumia neno lile lile. Wakati napita, hebu tuzingatie wazo hili. Mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi. Kwa fikra zangu kuna mshikamano wa karibu sana kati ya vitu hivi hivi kiasi kwamba katika maeneo mengine mshikamano huonekana kuwa umepotezwa na toleo letu la Kiswahili kwa kutumia maneno tofauti, wakati ambapo asili ni ile ile. Neno maonyo ni neno lile lile, ingawa kwa umuhimu sio katika hali ile ile. Sana neno lililotumika kwa mfariji au msaidizi, na wazo ndani yake ni hili. Katika maonyo ya Bwana ambamo anatukosoa, kuna baada ya yote faraja. Nasikia? Kwa nini? Kwa sababu mfariji ni mkosoaji au msahihishaji. Hii ndiyo faraja katika neno lake. Kama tu maandiko ya mfariji yanavyoleta karipio na kushurutisha mdhambi, lakini kuna faraja kukemewa na Bwana. Kwa hiyo tungeweza kupata wazo hili kwa njia hii: umesahau neno la faraja ambalo linasema na wewe sawa na mtoto, mwanangu, usidharau kurudiwa na Bwana, wala usikate tamaa wakati ukipatikana na hatia. Yaani, wakati unaposhurutishwa juu ya dhambi au kushawishika, ni kwa sababu mfariji ni wakala ambaye dhamira ya dhambi huletwa. Tena tusome Timotheo wa pili 4:2. Nasikia akizungumzia juu ya jukumu la mhudumu wa Injili anasema, hebu nisomee hiyo nukuu.
Anasema, lihubiri neno, litangaze neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sasa kwa fikra zangu hayo maneno matatu ya mwisho yana maana ya kipekee na maalum. Angalia maneno yaliyotumiwa hapo: karipia, kemea, onya.
Naam.
Neno karipia ni neno lile lile lililotafsiriwa karipio katika uzoefu, linalofaa kwa kukaripia. Neno karipia, neno la mwisho, ni neno lile lile tulilokuwa nalo katika Waebrania 12 mstari wa 5. Neno jingine ni neno la kipekee na linaweza kuelezwa kirahisi katika njia hii: kukemea, kushawishi dhambi. Ni mfariji anayefanya hivyo. Kadri palipo na hatia, ndivyo palivyo faraja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ndiyo kazi ya mhudumu wa Injili: kukemea, kushawishi dhambi, na kwamba Roho wa Mungu anatumia maneno yake mwenyewe.
Amina.
Kwa njia hii pekee ndiyo anaweza kuhubiri neno. Wakati atakapohubiri neno hilo vizuri, Kutakuwa na kushuhudia juu ya dhambi, kwa sababu maandiko ni maandiko ya mfariji, anashuhudia juu ya dhambi. Basi kadiria hatia, weka thamani juu ya hatia na kisha uhimize. Hiyo ndiyo faraja. Unakumbuka kwa ofisi ya Roho Mtakatifu ni wakati akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Sasa kuhubiri neno ni jukumu la mhudumu wa Injili, lakini neno ni neno la Mungu, maandiko ya ukweli, maandiko ya Roho Mtakatifu. Na neno linapohubiriwa kama neno la Mungu, maandiko ya Roho Mtakatifu, litafanya kazi hiyo kikamilifu, litashuhudia juu ya dhambi, litaonyesha ukubwa wa dhambi, litaleta faraja.
Amina.
Kwa hiyo tunasoma katika Tito 1:9 akizungumza juu ya jukumu la askofu, mtume anasema, nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga.
Kwa kuweka maelezo ya hilo, ninaelewa maana ya kuwa hivi: akilishika kwa bidii neno la uaminifu kulingana na mafundisho, ili aweze kufariji kwa mafundisho safi na kuwashawishi wale wanaosema neno kinyume chake. Ndio, yani mhubiri maana yake tungesema nani ni mfariji? Tungesema sijui Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa sababu kazi yake ni kushawishi, kushuhudia dhambi. Yani unamchukua mtu mdhambi, unamleta katika hali ya kusema acha hiyo dhambi hivi, yani maana yake ni neno. Lakini ni kupitia wakala gani hilo linafanyika? Kushikilia kwa bidii neno la uaminifu kulingana na mafundisho yako kama vile ulivyofundishwa. Unasikia? Sasa neno la uaminifu linaposhikiliwa kabisa kama neno la Mungu na Roho Mtakatifu na kuhubiriwa hivyo, litakuwa faraja kwa waumini katika ustadi wa kufundisha na litawashawishi wale wanaosema dhidi yake, lakini litafanya hivyo tu kwa vile ni neno la Mungu, kwa kuwa maandiko yanachukuliwa kuwa maandiko ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anategemewa kufanya kazi. Hiyo ni nguvu iko katika neno na sio kwa mtenda kazi. Linapaswa kuhubiriwa kama neno la Mungu. Tunasoma tena katika aya ya 15 ya Tito 2. Tena maneno hayo onya na kukaripia kwa mamlaka yote. Kristo alijitoa mwenyewe kwa dhambi zetu. Nena vitu hivyo ili atukomboe kutoka katika uovu wote na kujitakasia kwake watu wa pekee wenye bidii ya matendo mema.
Amina.
Tena maandiko yana faida kwa marekebisho. Wazo la kurekebisha ni kuweka moja kwa moja, kuweka katika njia iliyo sawa. Hili kabisa ndilo wazo lile lile tunalopata katika Waebrania 12:13. Anasema mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka. Sio wazo hapa kama tunavyolitumia la kusahihisha mtu kwa kuadhibu, lakini ni kumweka sawa. Sasa ni jinsi gani maandiko yatamweka sawa na yatafanya njia zilizo sawa kwa miguu yake? Ni kwa sababu ni maandiko ya Roho Mtakatifu. Soma Isaya 30 mstari wa 20 hadi wa 21. Nisomea hapo bwana.
Anasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuate.
Ifuateni.
Ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Asante.
Sasa tunapaswa kufanya njia zilizonyooka kwa miguu yetu.
Amina.
Fikiria kuwa tunaingia kwenye njia iliyonyooka na kugeukia mkono wa kulia. Roho anena nasi, njia ni hii, ifuateni. Anasemaje kwetu sisi? Ni Roho wa Mungu. Fikiria kama tunageuka kushoto, Roho anasema hii ni njia na inatuweka sawa, akiongea kupitia maandiko matakatifu ambayo ni maandiko ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati maandiko yanapochukuliwa kuwa maandiko ya Roho Mtakatifu na tunatambua sauti ya Mungu inanena nasi katika neno lake, neno hilo litatuweka katika njia iliyonyooka. Na tunapojaribu kugeukia upande wa kulia au wa kushoto, nasikia jamani?
Amina. Amina.
Tena maandiko yanasemekana kuwa yana faida kwa mafundisho katika haki. Neno hili kwa kufundisha badala yake ni neno lisilokuwa la kawaida. Katika Waebrania 12:5 hutafsiriwa marudia. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Neno lile lile limetumika katika mstari wa 7. Mstari wa 11 pia husomeka, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha. Tunalo neno lile lile katika Efeso 6:4, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Labda neno ambalo linaweza kutumika katika hali hizi zote kuleta maana ni neno letu nidhamu. Hebu maandiko yaweze kufaa kwa nidhamu katika haki. Kurudia sasa kwenye fungu hilo ambalo tumekuwa nalo awali, Yoeli 2:23, tutalisoma kwa maandishi ya chini. Nisomee hapo hivi.
Anasema, basi furahini enyi wana wa Sayuni, na furahini katika Bwana Mungu wenu, kwa maana amewapatia mwalimu wa haki kulingana na haki.
Sikiliza, hizo ni mvua za vuli na kitu kile kile ni mvua za masika.
Amina. Amina.
Mwalimu wa haki ambaye ni kulingana na haki. Maandiko yanafaa kwa nidhamu ambayo ni kulingana na haki, ili kulea kulingana na haki, kwa kuadibisha kulingana na haki, kwa sababu ni maandiko ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa haki kulingana na haki.
Amina.
Lakini unaona kila hatua ya njia inayotegemea uelewa na sio ufahamu tu, bali kwa kuyachukua kama maandiko ya Roho Mtakatifu, kama sauti ya Mungu. Halafu yanakuwa yote hii kwa wale wanaoyapokea. Ili mtu wa Mungu akamilishwe, ndiyo kusudi la kazi yake yote. Dr. Young anasema ili mtu wa Mungu astahilishwe, na hilo ndilo wazo. Na wazo la kustahilishwa ni sawa tu kama ungeviweka vitu viwili kwa ustahili pamoja, kama tu seremala anavyoweka vipande viwili pamoja. Unajua seremala anakata huu bao, baadaye ana fix mpaka unafanya nini? Unalingana. Sawa jamani? Yeye huchukua kipande kimoja na kukiweka kwa kingine, kisha anakiweka kando. Hiyo imewekwa kwa ustadi, nasema. Kisha anachukua kipande kingine na kukiweka kwa ustadi. Hiyo ndiyo maana ya neno hili kustahilishwa, kama ambavyo ungetayarisha kipande cha ubao kwenye sehemu yake katika jengo, kama unavyoandaa kipande cha jiwe mahali pake. Sasa kusudi la maandiko ni kwamba kwa kufundisha, kwa kukaripia, kwa kudumu katika njia sahihi, kwa nidhamu ambayo ni kwa haki, mtu wa Mungu aweze kustahilishwa. Kustahilishwa kwa nini? Nisomee Waebrania 2:21-22.
Anasema katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Haya, Mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, mema zaidi au hai, mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Petro wa kwanza 2:4 na 5. Nyumba imejengwa kwa nyenzo zilizokufa. Nasikia jamani?
Mm.
Lakini hekalu la kiroho la Mungu analoliandaa kuwa maskani yake limejengwa, nasikia?
Mm.
Limejengwa kwa nyenzo hai, mawe yaliyo hai.
Amina.
Ni mimi na wewe, si ndio?
Amina. Amina.
Sasa mawe haya huchukuliwa kwanza kutoka kwenye machimbo, kama ambavyo mawe yoyote yangechukuliwa. Ninasoma kutoka katika Testimonies, Danger of Adopting a Worldly Policy in the Work of God, ukurasa wa 6. Hebu nisomee hapo nukuu hiyo.
Anasema
Mjenzi
mkuu wa ukweli anawachukua watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho kutoka ulimwenguni kama mawe mabaya yanayotakiwa kuchongwa, kuwekwa mraba na kung'arishwa kwa jengo la mbinguni.
Unasikia? Mmechimbwa kutoka wapi? Duniani, ulimwenguni, anakuchukua wewe bado ni jiwe baya, anakupolish, kuchonga.
Yes.
Sasa mjenzi mkuu wa ukweli anatuondoa ulimwenguni kama mawe mabaya yanavyotolewa kwenye machimbo, lakini kusudi la Mungu kutujenga kwa ajili ya makao ya Mungu, hekalu la kiroho, jengo la mbinguni.
Amina.
Je, ni wakala gani anayefanya kazi hii? Maandiko ya Roho Mtakatifu, si ndio tunayosoma kila siku?
Amina.
Roho wa Mungu hufanya kazi kupitia neno lake, akishuhudia dhambi, akifundisha, kuelekeza katika kila njia, ili kumfanya mtu astahili katika sehemu yake kwenye hekalu la mbinguni. Kwa hivyo tunasoma katika Hosea 6:4 na 5. Nisomee hapo.
Anasema, E Efraimu, nikutendee nini? E Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga.
Yeye huwachonga kwa manabii.
Amina.
Hukemea, hurudi, hukaripia, kuelekeza, hutia nidhamu, ili kuwastahilisha kwenye sehemu katika jengo la mbinguni.
Amina.
Si ndio jamani? Yesu mwenyewe akiwa nani? Kichwa.
Mkuu.
Mzaliwa wa kwanza anafuata 2, 3 mpaka 144. Sasa kuna somo muhimu sana la kujifunza hapa kabisa kutokana na hekalu lililojengwa awali. Nasikia hekalu lililojengwa awali.
Awali.
Nisomee Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa kwanza. Walijengaje hekalu la? Hebu nisomee.
Anasema, ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Sulemani juu ya Israeli, katika mwezi wa Zivu, ndiyo mwezi wa pili, akaanza kuijenga nyumba ya Bwana. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo, wala shoka, wala chombo cha chuma chochote.
Chimboni. Nasikia?
Sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba.
Nasikia hapo jamani? Ile jengo la Solomon ilikuwa ni kufix tu kimya kimya. Utasikia manyundo ngongongo. Na ndio kazi inayoendelea sasa hivi, si ndio? Hiyo ni kabla ya nyenzo hizo kuwekwa pamoja ili kuunda hekalu halisi, yote yalikuwa yamestahilishwa. Sawa? Yamestahilishwa.
Kila jiwe lilikuwa tayari kwa ajili ya mahali pake kung'arishwa, kuchongwa na kupimwa. Wakati nyanzo zilipoletwa mahali ambapo hekalu lingejengwa, yote yaliyohitajika kufanywa ilikuwa kuweka kila kitu mahali pake. Sawa jamani?
Amina.
Mahali kilipokuwa kimetayarishwa kukaa, na kisha hekalu lote likasimama umbo zuri bila makelele wala fujo.
Amina. Amina.
Inakuwaje na hili jingine? Yani hili ni hekalu la nini? La Solomon. Na hili jingine sasa, nisikilize. Kazi hii ya kuandaa mawe yaliyo hai kwa hekalu la mbinguni sasa inaendelea, na kazi hiyo yote itafanywa kabla ya kuwekwa pamoja ili kuunda hilo hekalu. Na wakati yatakapowekwa pamoja hakutakuwa na kuchonga, hakuna kustahilishwa, hakuna kung'arisha. Hiyo ni kusema kazi ya kujenga tabia yote itakuwa imefanywa hapa. Sasa ndio wakati wa kukaripia, kukemea na kushuhudia juu ya dhambi. Kazi nzima ya kutustahilisha kwa mbingu itafanywa hapa wakati wa rehema, ambayo ni maana ya maelezo hayo yaliyozoeleka kwetu. Ikiwa tutakuwa watakatifu juu, lazima kwanza tuwe watakatifu duniani. Nasikia jamani? Wakati Kristo akija habadilishi tabia, lakini nasikia jamani, hustahilisha tabia tu.
Amina.
Yaani anakuja, yani anakuja ni kukuhamisha tu. Hivyo kuna umuhimu kabisa wa kujitiisha chini ya Roho hapa, kwa sababu isipokuwa tu kuchongwa, kustahilishwa, vyote vinafanywa hapa. Jiwe litakataliwa kwa sababu jengo hili linapaswa kwenda pamoja bila sauti ya chombo chochote kama lile la zamani. Nasikia jamani? Yaani ujengaji sio kupiga makelele, Kimya kimya mpaka jengo linafanya nini? Linakamilika. Katika mshikamano huu soma Amos 9:11. Nisomee hapo Amos 9:11.
Anasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale.
Kwenye mkutano uliofanyika huko Yerusalemu, Yakobo akiongea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu alisema, Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyoangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo. Kama ilivyoandikwa, mambo haya nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Matendo 15 mstari wa 14 hadi wa 16.
16.
Hiyo ilimaanisha kwa Injili ingekwenda kwa mataifa na watu wangeitwa kutoka kwao. Ndivyo hema ya kukutania ingejengwa tena kama zamani. Sasa ngoja nisome kutoka katika Historical Sketches of Foreign Missions kurasa 136 137. Nisomee.
Anasema hekalu la Kiyahudi lilijengwa kwa mawe yaliyochongwa kutoka machimbo ya nje ya milima, na kila jiwe lilistahilishwa katika sehemu yake kwenye hekalu, kuchongwa, kung'arishwa na kujaribiwa kabla ya kuletwa Yerusalemu. Na wakati yote yalipoletwa kwenye sehemu, jengo lilikwenda pamoja bila sauti ya shoka au nyundo. Jengo hili linawakilisha hekalu la kiroho la Mungu linalofanyizwa na nyenzo zilizokusanywa nje kutoka kwa kila taifa na lugha na jamaa na tabaka zote, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wasomi na wasiosoma. Hizi sio nyenzo zilizokufa ili kustahilishwa kwa nyundo na patasi.
Napata.
Ni mawe yaliyo hai yaliyochimbwa kutoka ulimwenguni kwa ukweli na mhandisi mjenzi mkuu, Bwana wa hekalu.
Ambaye ni Kristo, si ndio?
Naam. Sasa anawachonga na kuwang'arisha na kuwastahilisha katika sehemu zao husika katika hekalu la kiroho. Wakati likimalizika hekalu hili litakuwa kamili katika sehemu zake zote. Staajabu ya malaika Na wanadamu, kwani mhandisi na mjenzi wake ni Mungu.
Ehe, sio wanadamu. Ehe, endelea tena.
Hebu mtu yoyote asifikirie kwamba hakuna haja ya kupigwa kiboko.
Ehe.
Hakuna mtu, hakuna taifa lililo kamili katika kila taifa, katika kila tabia na mawazo.
Tabia.
Mtu lazima ajifunze juu ya mwingine. Kwa hiyo Mungu anataka mataifa tofauti kuchangamana pamoja, kuwa na umoja katika kuwa umoja katika maamuzi, umoja kwa kusudi.
Ehe. Kuwa umoja.
Halafu muungano ambao uko ndani ya Kristo utadhihirishwa.
Ehe, hama utamaduni yetu sisi tunakula hivi tunavaa hivi, wote wanaitwa kuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Yaani ni mawe yaliyochongwa kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Marekani, wanakuja. Yani itakapofika saa hasa ya loud cry ni kufitisha tu, huyu anakaa kwenye talanta hii, huyu talanta hii, tayari hekalu inafanya nini?
Inakamilika.
Inasimama ghafla tu na kukamilika ndani ya siku. Hiyo inaleta nuru kwenye maandiko katika Amosi. Inatumika kwa mataifa, ni jengo la hekalu kama la zamani, na Mungu hukusanya nyenzo kwa ajili ya hekalu hili kutoka kila taifa na huziweka pamoja katika umoja wa Roho kwa ujenzi wa hekalu la kiroho. Sasa nitasoma tena. Lazima wachongwe na manabii kwa karipio, onyo, ushauri na mawaidha, ili waweze kuumbwa kwa mfano wa kimungu. Hii ndiyo kazi maalum ya Mfariji, kubadilisha moyo na tabia, ili wanadamu wapate kushika njia ya Bwana.
Amina.
Anasema lakini hii ina nini cha kufanya na ahadi ya Roho? Katika Efeso 6:17 imeelezwa kuwa neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ni upanga wa nani? Upanga wa Roho. Ni nani basi atumie upanga? Kwa nini yeye ambaye upanga ni wake? Kama basi upanga huu utatumika, Roho lazima autumie, kwa sababu ni upanga wake. Ikiwa basi tutatoka kwenda kupeleka neno la Mungu kama neno la Mungu katika uwezo wa Roho, ikiwa neno la Mungu litakuwa silaha ya nguvu, je, huoni kwamba kuna hatari halisi kwetu kujaribu kulitumia sisi wenyewe bila kusema chochote cha kutokuwa na faida? Zingatia somo katika Samueli wa kwanza 17:38 na 39. Hebu nisomee hapo.
Anasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
Chapeo.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, alikuwa hajawahi kuvitumia na hakujua jinsi ya kuvitumia. Ikiwa tunajaribu kutumia upanga wa Roho, sio tu kwamba tutabaini hatuwezi kuutumia, kama tu Daudi alivyobaini kuwa hangeweza kutumia upanga wa Sauli, lakini kuna hatari halisi katika kujaribu kuutumia.
Sasa ninaamini kabisa kuwa tangu wakati huu na kuendelea katika ujumbe huu, neno la Mungu linapaswa kuwa neno la nguvu kuliko kabla. Inatakiwa kuwa kuliko lilivyowahi kuwa katika ujumbe huu, upanga wa Roho. Na Roho ndiye tu anayeweza kutumia upanga wake mwenyewe kwa usalama na faida.
Amina.
Nasikia jamani? Basi ikiwa neno la Mungu, yaani upanga wa Roho, unatumiwa kwa usalama na faida na sisi au kupitia sisi, lazima awe Roho anayekaa ndani yetu. Nasikia jamani?
Amina.
Nacho kazia ni kuacha nini?
Dhambi.
Dhambi. Maana Roho akikaa ndani yetu hakuna dhambi. Yaani akitumia upanga wake mwenyewe. Sasa ninaamini kwa dhati kwamba kutakuwa na hatari. Mtakumbuka mfano wa hili, watu kadhaa waliokuwa wamemwona Paulo katika mahubiri yake na walikuwa wamemsikia akiitia jina la Yesu juu ya wale walio na pepo wabaya, na waliona pepo wakifukuzwa. Walijaribu kufanya kitu kile kile.
Waliitia jina la Yesu juu ya roho mchafu, na nini kilitokea kwao? Roho alisema, maana walikuwa wanasema kwamba nawaamuru kwa jina la Yesu, yule anayemhubiri nani? Paulo. Wakaenda kwa mtu aliye na nini? Na pepo. Lakini alisemaje? Roho alisema Yesu namjua na Paulo namjua, lakini nyinyi ni nani? Kwa nini alisema nyinyi ni nani? Walikuwa na dhambi. Yaani wewe una madhambi unasema tupeleke neno, unapoteza muda. Lazima pepo atasema anahubiri lakini ana mchepuko, ni mwizi. Hivi yani unasikia kidumu Chama cha Mapinduzi, zidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa CCM. Hizo ndio zilikuwa slogan enzi zile za CCM ile ya zamani. Mtu atasema zidumu fikra za sahihi za mwenyekiti wa CCM, bora ale chakula. Kuna watu wanaenda kuhubiri kama hotuba za Chama cha Mapinduzi, lakini saa inakuja ambayo atauliza, Roho namjua, Paulo namjua, wewe ni nani? Kuna atakayeongoka?
Hakuna.
Sahau. Unasema na akawaangukia na kuwajeruhi. Nasema hivi, mimi napohubiri ujumbe huu, nasikia Bwana Kadebuye, napohubiri ujumbe huu, usalama wangu, usalama ni kujikabidhi mikononi mwa nani?
wako
Mwa Mungu, kwamba Mungu, dhambi isisikike kwangu. Yaani maana yake saa yoyote wakisha ni daka kwamba kwa nini unakashifu unatukana makanisa? Naambia nayatukana kwa sababu wameasi, wamevunja sheria za Mungu, na mimi mwenyewe niwe nisifanye nini? Sizivunji. Lakini kama mimi navunja sheria ya Mungu, naishi maisha ya uhuni, alafu nasema ninyi mtachoma moto, anasema ni shetani yule, anasema Roho alisema Yesu namjua na Paulo namjua, lakini wewe ni nani? Nasikia jamani? Sasa wakati tunapokwenda nje, kama tunavyojua tunapaswa kwenda kukabiliana na upinzani wenye nguvu, kama tunavyojua umekuja katika ujumbe huu, kwa sababu nuru mpya na nguvu inachipuka kutoka chini na kushikilia wakala wote wa shetani. Tufanye nini? Je, tunapaswa kwenda nje na nadharia ya ukweli tu na nadharia tu ya kazi na kuitumia dhidi ya nguvu ambayo ni kinyume chetu? Eti Kadebuye, twende na nadharia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sisi tunajua ukweli, sisi ni wana matengenezo.
Lazima tuende na Roho Mtakatifu.
Asema ninaogopa uzoefu ule ule utarudiwa. Yesu ninamjua na Paulo ninamjua, lakini nyinyi ni nani? Ndio maana mimi nasema sihitaji kuwa na watu 500, 1000, hata nikapatapo wangapi? Wawili. Kadebuye, unanielewa jamani?
Nakuelewa.
Nikapatapo wangapi?
Wawili.
Wawili. Nikipata wawili, anasema kwamba kama wamejiweka wakifu kwa kazi ya Mungu, kazi itaenda. Hata hivyo niseme, panya wengi hawachimbi nini?
Shimo.
Wanategeana. Wanatakiwa watu wawili watatu ambao wako well committed na watapindua dunia. Anasema kwamba hiyo ni sio Roho ndani yetu akitumia upanga wake mwenyewe, lakini ni jaribio la bure la sisi wenyewe kutumia upanga wa Roho. Haitakuwa faida kusema kidogo, na kwa fikira zangu itakuwa na hatari halisi kwa wale wanaoijaribu. Je, haionyeshi wazi kuwa lazima awe Kristo ndani yetu akitumia upanga wake mwenyewe? Yaani Kristo ndani yangu, tumaini la nini? Ndiye atumia upanga wake. Niongee kitu gani? Yaani mimi niwe ni katuni tu ndani ya nani? Yaani niwe katuni katika mikono ya nani? Ya Kristo. Ndio usalama katika kupeleka ujumbe huu. Kuna katika fikira zangu wazo zuri juu ya huku kutumia neno kama upanga wa Roho na Kristo katika majaribu yake. Ibilisi, nasikia jamani? Ibilisi alimjia na kumjaribu katika hoja tatu ambazo yeye huwasilisha kwa kila mtu wa jamii ya wanadamu. Hamu ya chakula, kiburi au majivuno na kutamani. Kwanza alisema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate, si ndio? Unadhani kabla akiwa anacheza na watoto pale Nazareti alikuwa hana uwezo. Baada ya ubatizo anasema alikuwa na huo uwezo wa kuamuru mawe yawe nini?
Mkate.
Kumbuka amefunga siku 40.
Anasema, je, hakuwa mwana wa Mungu? Hakika alikuwa. Je, ni madhara gani yangekuwepo basi ikiwa angeamuru mawe yawe mikate, yangefanya mikate? Kristo alikuwa amekuja duniani na alikuwa amejimwaga mwenyewe, eh? Si ndio anasema hiyo three omnis zilikuwa zimefanya nini? Jaribu lake wakati wote kupitia uzoefu wake hapa lilikuwa lile lile tulio nalo, yaani kuonesha ubinafsi. Ikiwa Kristo angekuwa ameonesha ubinafsi, ungekuwa uungu. Lakini kama alikuwa amekuja hapa kwa kusudi la kujikana nafsi, ingekuwa makosa. Ikiwa tunaonesha ubinafsi, ni ubinadamu na dhambi. Hakuja hapa kuonesha ubinafsi, ingawa ubinafsi ulikuwa uungu ndani yake. Alikuja hapa kutuonesha jinsi ya kumwaga nafsi, yani self renouncing love, na kuishi kabisa kwa ajili ya wengine. Ndio maana mimi nasisitiza jamani, Ukristo, dini ya Yesu ni ngumu. Eti mtu akikuchapa shavu la kushoto mpe na nini? Akikuchukulia kanzu moja mpe na nini? Msishindane na mtu mwovu. Yaani Mkristo anatakiwa masikio yake kuwa hivi kama ya huwa anasikiliza Roho Mtakatifu anaongoza nini? Wapi? Kwa hiyo asingeonesha ubinafsi katika jaribu hilo. Na wakati Ibilisi aliposema kwake, sasa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate, asingekuwa amefanya hilo. Ndiyo Bwana, lakini angekuwa ameshinda kusudi hasa la kuja kwake hapa. Na kama tu alivyotuonesha kwamba hatupaswi kuruhusu binafsi kuonekana ndani yetu, pia alituonesha njia ya kuishi kwa ajili ya wengine. Anasema, hebu nisomee hapo. Akajibu akamwambia,
Akajibu akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ehe, nani alisema hivyo sasa hasa? Je, Kristo hakulisema? Na wakati alipokuja hapa, ubinadamu wake ulishikilia neno la Mungu lililosemwa na yeye mwenyewe kama msemaji wa Mungu, na akashikilia lile neno kama usalama wake dhidi ya Ibilisi katika ubinadamu wake. Alitumia upanga wa Roho na akalitumia, utakumbuka katika majaribu haya matatu na ufanisi ambao ulimuondoa Ibilisi, na malaika wakaja wakamtumikia. Mungu anataka Kristo akae mioyoni mwetu kwa imani. Jamani, mnanisikia jamani? Na kutumia upanga wa Roho sasa dhidi ya nguvu zote za adui kama vile alivyofanya wakati huo. Na kazia zaidi, dhambi ikome maishani mwetu. Dhambi isitamkwe kwa wale tunaenda mbinguni. Umesikia jamani? Lakini lazima awe ndiye wa kutumia kama wakati huo, kwa sababu ni upanga wa Roho, na Roho lazima atumie upanga wake mwenyewe ikiwa utatumika kwa usalama na faida. Ndio maana anasema iweni watakatifu ninyi mnaopeleka nini? Vyombo vitakatifu vya Bwana. Acha wizi, acha uongo, acha uzinzi, acha mchepuko. Ndio useme unapeleka nini? Neno la Mungu. Lakini wewe utapeli ndio dini yako, alafu nasema matengenezo, Yesu anakuja. Nyamaza. Halafu katika fikra zangu somo la saa hii ni la muhimu sana na linasisitiza katika fikra zetu umuhimu halisi kwamba ikiwa tutatoka ili kutumia neno la Mungu kwa nguvu katika kushuhudia juu ya dhambi, katika kurekebisha uovu na nidhamu ambayo ni kulingana na haki, kusudi Roho wa Mungu apate kukaa ndani yetu, yaani Kristo ndani yetu kwa Roho wake na uwepo ambao ni wa kibinafsi zaidi kuliko wakati alipokuwa hapa duniani katika mwili. Lazima akae mioyoni mwetu kwa njia hiyo na kutumia upanga mwenyewe, ikiwa utatumika kama ilivyo kwake yeye kutumia kwa nguvu. Yaani mapenzi ya Bwana yafanye nini? Yatimie. Msikia huko jamani? Ehe. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyu ni Ellen G. White katika Ukweli wa Leo. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ Object Lessons, ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache, si ndio jamani? Karibu, sawa? Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformed11.org ili upokee ushahidi wa kutosha. Nasikia jamani? Kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ya M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho tunapoendelea na hili somo la mfululizo wa Roho Mtakatifu, masomo ya Roho Mtakatifu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Tunaomba ujazo wa Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukahubiri ujumbe wa Eliya na tukaweza kuishi ujumbe wa Eliya, yaani dhambi isisikike kwetu, wala hata huo msamiati uondoke katika vichwa vyetu, tupate kuishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe. Yaani watu wote wanaotuona wasituone sisi, wakakuone wewe ukiwa unawaita watoke kwenye uchafu wa dunia hii. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.